Kristo anayekuwa anakuwa vile mtoto anakuwa, hivyo ndio unakuwa katika mambo ya Mungu. Hauwezi ukakuwa mtoto tena. Amen. Lazima ugrow. Mackenzie, you need to grow day by day. Unaanza kusoma Bible alafu una analyze points peke yako. Hiyo ndio growing. From sasa apostle unaanza sasa kwenda unasoma peke yako alafu Mungu anakupatia revelation tofauti. That's how you grow spiritually. When you grow physically, body ina grow, hata mind sasa spiritually. Unaanza kusoma Bible pasipo kuambiwa, unasoma Bible na unaomba, yamaanisha uko una grow. Mtu anaweza kukuona hauna kitu katika macho ya nje, anakuona wewe ni bure, maana hauna ama unaishi mahali fulani. But Mungu anaona mtu aliyekomaa, aliye grow kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So you need to grow. You need to understand that you are no longer a child, but you are growing. Praise the living God. The book of First John chapter number 2. Let's see something there before I go to. And today is a Thanksgiving day. And we are going to talk much about Thanksgiving. Na naenda kuomba na mtu moja kwa moja hapa kulingana na vile Bwana amekulinda. Na nilisema mtu akuje na watoto wake mapema na familia yako. Usiache watoto, because nikikuombea kuombea na watoto, na unaweza kupata mtu ako na watoto na ameacha nyuma. Nilisema unatembea na watoto wako leo, familia yako. I'll be praying for the family. So Clinton kama hayuko sasa, sijui unataka tuombe na nani? Yeah, mama yao ulimwambia leo ni Thanksgiving. They need to come early. Praise the living God. Praise the living God. God is good all the time. God is good. Amen. Chaki leo hakuna mtoto, umeachia dada yako, come and sit in front. Kuja ukae huku mbele. Na ukuwe na kalamu na kitabu. Hallelujah. Inasema aje? First John chapter number First John ama Second John chapter 2. What does it say? First John. Inasemaje kuhusu mtoto? First John chapter 2 inasemaje? Is somebody there? Yeah. Hebu tusomee.
Waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu mlango wake ni wa pili mstari mdogo ni 1. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Unaona, mtu ambaye bado ni mtoto anaweza fanya chochote. Sasa kuna vitu mimi ukifanya naelewa wewe ni mtoto, maana hauja grow. Nikiona unachelewa kanisani na nimekaa na wewe miaka 3, najua bado wewe ni mtoto, hauja grow. Nikiona kuna maneno bado unapatikana ndani ya vitina na nimekaa na wewe mtu wa miaka 3, najua wewe ni mtoto. Sasa ndio unaona Biblia anasema enyi watoto. Kwa nini mtu ana miaka mingi lakini Bible inamsema ni mtoto? Ni kwa sababu ya matendo anayotenda. Kuna vitu you need to overlook when you grow spiritually. You overlook at them because you are growing. Praise the living God. When you grow in spirit, your spirit now becomes mature. Then there are some things ambazo una overlook. Ukanaweza kuwa na miaka midogo katika uhesabu wa miaka, lakini katika mambo ya kiroho you have grown. Praise the living God. So the Bible says, enyi watoto wadogo. Watoto ndio wanapewanga maziwa, si ni kweli? Ama wanapewanga mfupa? Maana mtoto wako unampeanga maziwa ama mfupa? Kwa nini?
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Sasa huyo mtu ambaye tunaweza kusema ni mtoto, we can intercede for him or her to God because he's still a child. Sasa watu wengine naangaliaga hivi, hata kama amefanya nini, najua huyu mtu ni mtoto, labda atagrow akiwa 70. So I don't judge anybody because that person is a child. Amen. But kuna watu mimi ukafanya makosa na miaka yako ni midogo na kupitia ni kama katapila. Mpaka ai apostle anipendi. Hapana. Umekomaa. Naona umekomaa. Mtu kama Jackie lazima nikupige tu mawe, hata Kwa sababu wewe nakujua. Kuna watu hapa najua nikiongea neno hivi hawezi, huyo mlango utamuona ameenda akienda. Because huyu mtu ni mtoto. Praise the living God. Wacha Mungu akukomaishe katika mambo yake. May you be mature in the things of God. Inasema aje?
Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Sasa Yesu tu ndiye aweza kupatanisha between your childhood to maturity. It is only God through Jesus Christ. Amen. May you receive that one grace in Jesus' name. May the mercy of God be upon your life. May you grow spiritually and physically. Amen. There are some things you never do in the next year because you have grown. Amen. When you are being corrected, you are being accepted and you are being loved. Anybody who does not want to be corrected, that person is getting lost. Mtu yoyote tu mpumbavu ndiye asikiangi marekebisho akikasirika. Ukisikia hii kitu ni kweli, unakubali na unanyenyekea, na hivyo ndio kugrow, hivyo ndio kumature. Pigia Yesu makofi. So this morning there is something I want to share and we are going to be blessed. Amen. Praise the living God. Hallelujah. And today we are talking about our Thanksgiving because we have ended the year. We are ending the year. And we have decided that this is the seventh day, sit down, seventh day of this month. We have declared the seventh day of December to be the year of thanking your God. The mileage that God has given you when you have been sick. Some of you, you are sick. Some of you, Mackenzie, you are off and on to the medics. And God has given you life. Now today you are ending also the year with the people who never went to the hospital. It is not by your power. It is not by your energy. It is the grace and the favor of God that bestowed upon you that the God has given you also to be alive. Amen. For those who have been working, how many people have been sacked this year? And you know them, and they were your friends. Even the mistake they did to the company, and you, as it was too big, you are to be sacked. And because God has raised his hand upon you, and God covered you and protected you, and now you are still alive today. And we have decided that the year is ending, that no calamity has fallen on you. And today we have come to say thank you to God. And what are you going to render to God? The Bible says, what shall I render to God? What shall I render? That is the psalmist saying. What shall I render to my God? What shall I give to my God? What shall I bribe my God? When you enter the gates in the temple of the house of God, you enter with thanksgiving and say, God, thank you. As far as I have reached, it is you, Ebenezer. It is not your wish or your power that today you can be alive. It is just by the grace of God. Can I hear God grace me today? Hallelujah. Some of you, you have not been working like Peter, no job, but you have been getting something. People just give you things and you have been eating, and your child has not gone to the house or to the duka to borrow anything. And today, you have just come to say thank you to God. Can you see that mileage? Because many people, when they don't work in Nairobi, they go home. And you have been staying in this city. It is not by your power or your strength. It is by the grace of God that you are still alive today. And that's why we have come to the house of God and enter the gates of God and say, thank you, Lord. Hallelujah. You know, I normally tell my sons, I was the age between the age of 18 years, like you. And no one could understand or help me. But today you need to thank God because you are your father, that you are now above 18 and you are eating and you are being given a growth. They are your friends, they are your partners, you are also people who are of your age group. They have been suffering, surviving alone. They have never seen the fatherhood love. So you need to come to the house of God and say, thank you, God.
for giving me a father who is understanding. And others, their fathers are still alive. But they don't care. They don't mind whether you have eaten or not. There are mothers who are still alive. And you have been getting whatever you have, the little, and share with your children. They are the mother who have neglected their children. But today you are here celebrating to your God and say, thank you, God, for this mileage. Can I hear somebody appreciating and worshiping the Lord? Because it was not by your power, it was God that who did a miracle. God opened the door at the 11th hour. Something happened. Something triggered in your life. You are to sleep that day hungry. But God, you know the Bible says the steps of a righteous man is ordered by who? By God. How many people who are going to job and you hear they have been knocked down by the car, and you have been going also to that the same route? How many? How many of you have been lost people who have been so close to you? Or you go and drink. When you drink, you hear one of your friends, he was knocked down, akawawa, and you have come out alive. Is that not the grace of God? So what do you want to think to thank God for? You want God to give you ghorofa kama hii ya mteki ndio. Unataka upewe hii ndio useme asante. Hello? Can I talk to someone who is alive in the church? Yeah? You want hii ghorofa ndio useme asante. Ndio useme asante. Unataka gari na Mercedes ndio useme asante. Unataka nguo gani ndio useme asante. Oh, nitaingia malangoni mwa Bwana na shukurani na sifa zake. Oh, leo ninamwambia Bwana asante. Leo nasema Baba uabudiwe. Leo nasema ushukuriwe Yesu. Leo nasema Baba pokea utukufu. Heshima zote zikurudie. Ni wewe Yesu umenilinda. Baba, siku ya leo namaliza mwaka nasema ni wewe Yesu, ni wewe Jehova, ni wewe mlindi wangu. Hallelujah. You just get, there are people who want to, Peter, kuna mtu tu anatamani apatenge tu hata 7,000 kwa mwezi. Sio saba. Hiyo nyumba analipa 3,500. Hataki kujua hata alale njaa. Lakini sema nyumba ya wenyewe. Sema nyumba ya wenyewe. Lakini we Peter unaweza lala. Mtalii akikata kona hivi watu wanatoroka, wewe unasimama. Usione tu ati ni kwani mwenye anatoroka huyo si binadamu. Praise the living God. So what shall you give to God today? What shall you give to God? What shall you render to your Father? The Bible says, read for me in the book of Psalms chapter number 108 from verse 7. Amen. Nitafanya nini? Watu wamegonjeka wakakufa. Ugonjwa wenye uligonjeka hiyo. Na leo wewe unaishi. Nikwambia Mungu tu asante. Kuna watu nimesema walipofutwa kazi, watu hawa sahi ukiwaona hata hawajui watoto, maana waliamua kuingia tu wakajiachilia. Lakini wewe bado unaweza kumbuka watoto wako na uone hata ukikula kidogo unawakimbizia, unaambia Mungu asante. Mungu ameipima. The Lord has measured. The Lord has seen that this one belonged to me. It was a valley, but the Lord has measured it belongs to me. I could not do by myself, not by my strength, to get what is down, to get what has been in distance. But God has helped me and has measured it for me. There are people they can measure, wakupimie vitu na ukose kuvipata, lakini Bwana amekupimia. Mahali ambapo watu walisema hautapata, Bwana amekupimia na akasema hiyo ni yako.
Natangaza, walikupimia ulale njaa, haujalala njaa. Bwana amekupimia ukakula chakula. Walikupimia magonjwa ukonjeke ukufe, haujakonjeka ukakufa. Bwana amekupimia ukapata uzima. Walipanga njama wakapima hiyo kazi ishe uhangaike. Bwana amepima, amesema kazi utafanya na utamaliza mwaka. Wamepima wakasema hautamaliza mwaka huu, wakakata kamba. Bwana amepima akasema uhai ni wako, kazi ni yako, biashara ni yako, ndoa ni yako. Mtu asema amina. Oh! What shall I render to Jehovah? What shall I render? Aha. What shall I render? Nah. Nah. Amen. You know, a valley is a challenge. Anything that you do not walk in a, you know, the Bible, I said, the bars of a righteous man is ordered by God. And now this is the... And David said, though I pass through the valley of death. It means you as a child of God, there have been valleys into this year. You as a son and daughter of Kisima Ministry, kuna mabonde na milima umekutana nayo katika maisha ya uokovu. Kuna mabonde na milima, na Biblia inasema hatua za mtu mkamilifu huongozwa na nani? Wakati watu wanatembea wanagongwa na pikipiki, wewe pikipiki na kupita, Mungu anasema songa kidogo. Ukisonga hivi inapita. Hatua za mtu mkamilifu inaongozwa na Bwana. Bwana amekulinda. Angalia watu, magonjwa ilipokuja, watu wengine wakakufa, wewe Bwana akakutoa ndani. Hatua za mtu mkamilifu katika hiyo ponde walikusukuma ukufe, haujakufa. Wakasema wewe hutamaliza. Ndio walikuteremsha kwa hiyo ponde, ndio walikufanya ukalala njaa, ndio walifanya nyumba ikafungiwa, ndio walifanya watoto wakakosa shule, ndio waliofunga. Lakini Bwana anasema licha ya kuteremuka katika hiyo ponde, unaweza ukasimama tena. Hatua zako zimelindwa na Bwana, uhai wako uko kwa mikono ya Bwana. Leo tunasema Mungu ainuliwe. Mbali nimetoka na nimefika. Hakika kama Bwana hangekubeba, watu waliotaka wangekumaliza. Kuna mengi wamekupitishia, lakini umbali huu umetoka na mahali umefika, yeye ni Ebeneza. Nasema yeye ni Ebeneza. Katika ndoa ni Ebeneza, katika kazi ni Ebeneza, katika biashara ni Ebeneza, katika ndoa ni Ebeneza, watoto wako ni Ebeneza, kazi ya mikono ni Ebeneza, kulala kwako ni Ebeneza, ndoa yako ni Ebeneza, maisha yako ni Ebeneza, ni Ebeneza. Mungu wa neema, Mungu wa kibali, Mungu wa kuinua, Mungu wa urejesho, Mungu wa kupeana, Mungu wa kusimamisha, Mungu wa kurejesha. Uinuliwe Baba, uabudiwe milele. Nani kama wewe? Watoto wako hai Baba, ninasema ni wewe. Maisha yako kama sio Bwana, hakika adui alitaka kula nyama za mwili wako. Daudi akasema kama sio wewe Bwana, adui walitaka kula nyama za mwili wangu. Watu walitaka waone umeisha. Praise the living God. That's why David says, even if I walk in the valley of, yes.
When you have the challenges, that is a valley. When you have the challenges, that is. But the problem is, people are running away. Do you know there is some destiny God will not promote you until you pass them through? Because the Bible says, Isaiah 45, Isaiah 45, from verse 1. Ha, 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 ha. Mungu wa neema. Hallelujah. Today is a Thanksgiving day. And what God has done. Isaiah 45, what does the Bible say?
Biblia inasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi.
Sasa Koreshi ni wewe. Koreshi ni nani? Ni wewe, jina yako unaweka pale. Huyo alikuwa Koreshi, sasa Koreshi wa sahi ni wewe. Haya, acha tusome sisi yote hiyo verse. Turudie 1 2 3. Haya ndiyo
Haya ndiyo
Bwana aambiayo Jeremiah. Na unataja jina yako. Let's rudia. 1 2 3. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Jeremiah. Sasa mwingine anataja jina ya jirani tena. Nimesema taja jina yako. Hallelujah. Hallelujah. Hakika Bwana umenisaidia. Haya, tuende tena 1 2 3. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Jeremiah. Haya, twende.
Masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
Sasa inasema Masihi. Neno Masihi inamaanisha mtu aliyepakwa mafuta. Unajua mnafikirianga tu ati pastor ndiye amepakwa mafuta. Hapana. Wewe ukijua Kristo, wewe ni mpakwa mafuta. Si wacha nikusaidie leo wewe. Pita vile umejua tu Kristo hivi. Hata kama unaingianga, unaamuka, unaanguka, unasimama tena. Wewe ni mpakwa mafuta. Na mpakwa mafuta lazima aingie kwa mabonde na milima na apande. Haleluya. Usifurahi tena adui yangu. Kumbe mnajua kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Juliana, kaa kwa position. Hii ni mwaka mpya bwana. Position yourself, please. Sitaki leo na utakapokataa hiyo kiti leo hii Juliana, utakuwa sasa unakaa step 3 nyuma. Position yourself. You are a leader. Ati Bwana amwambia Koreshi, Bwana amwambia Dorcas, Bwana amwambia Juliana, Bwana anamwambia Nyingi, Bwana anamwambia Masi, Bwana anamwambia Mama County, Beki. Bwana anasema mtiwa mafuta wangu. Ujuanga leo umetiwa mafuta. Vile ulikubali Kristo, wewe umetiwa nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wametiwa mafuta lazima watashuka na kupanda. Na kuna mitihani mingine lazima ukuwe na panda shuka. Haleluya. Mitihani mingine lazima ikuwe na panda shuka. Sasa sikia.
ili kutiisha mataifa mbele yake.
Kuna vitu vitakutii kwa sababu ya changamoto yenye umepitia. Kuna pepo saa hii vile ulifaulu, ukatoboa hii, haitawahi rudi tena. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, vile nilitoboa na wewe, kuna mapepo mengine haitawahi kunikaribia kwa jina la Yesu. Napoanza mwaka mpya, mapepo ya magonjwa, pepo za uchawi, pepo za laana, nguvu za majini, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, come out, out. Umeshinda hii. Sasa ati alafu anakuletea malaria. Malaria, ambie jirani yako malaria. Unajua penye nimetoka. Ati na malaria tu. Ati malaria inataka kukushinda. Sikia.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake.
Yes. Kuna milango inaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna milango ambayo ilikuwa imeshikwa na wafalme, wawe wa dunia, Wawe wa kimapepo, wawe wa kiuchawi. Kuna mtu mlango inafunguka. Tunaposema ni wewe Bwana, kuna mlango inafunguka. Mlango ya afya ya mtu inafunguka. Hautawahi konjeka tena, hautawahi kosa kazi tena, hautawahi ng'ang'ana tena, maana Bwana anaenda kufungua mlango. Hautawahi kosa kulipa nyumba yako tena, hautawahi kosa chakula tena, watoto wako hawatakosa kusoma tena, maana Bwana anaenda kufungua mlango. Tunatangaza kwa jina la Yesu, kila adui aliyeshika milango yetu, tunaponena leo neno la shukurani kwa Bwana, milango yetu inafunguka kwa jina la Yesu. Hiyo milango ya chuma inavunjika, tunaipasua zile kofuli kwa jina la Yesu, zinavunjwa vunjwa. Malaika wa Bwana anazivunja kwa jina la Yesu. Funguliwa baraka zako, funguliwa baraka zako mpaka na za watoto wako, hautawahi ng'ang'ana. Amen. Kuna watu wamekalia vitu zako kamzima. Nitahakikisha watoto wake hawamalizi shule. Hiyo ndio wafalme. Si umesikia amesema kuna milango atatingiza viuno vya Yaani kuna mama tu anatoanga nguo na anakalia karatasi ya mtoto wako ya standard 2 na ako uchi. Na mwingine amechukua mguu ameweka kwa mawe na ako uchi, anatachanga tu ndoa yako. Usiwahi ishi na amani. Nasema hiyo mlango. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, milango ya wachawi inabomoka, inavunjika. Pika mikono yako, haitaweza maisha yako kwa jina la Yesu. Tunatingiza hiyo ufalme, walioshika vitu zako, walioshika maisha, walioshika ndoa, walioshika kazi, wale wafalme, majini za giza, majini za wachawi, fire! Kumbe Mungu asipotingiza, unajua kitu isipotingizwa haiwezi toka mahali kiko, si ni kweli? Hey. Ukiona mtu anagonjeka, kuna mtu amewekwa mahali mpaka wakafunga. Mtu aenda hospitali unatibiwa, ugonjwa haishi. Kumbe kuna mlango. Wacha ifunguke tunapomaliza mwaka. Nasema hakuna mtu atagonjeka tena hapa. Hakuna mauti kwa Kisima Embakasi. Hatutawahi zika mtu tena. Hatutawahi enda matanga tena. Hatutawahi kosa chakula tena. Hatutawahi ng'ang'ana kama kanisa tena. Hatutawahi kosa pesa tena. Hatutawahi omba omba tena. Hatutawahi kuwa na vita tena. Amen. Atatingiza viuno vya wafalme.
Hata malango hayatafungwa.
Yes.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo pa kuparuza.
Hiyo milima ambayo imekuanga ikikusumbua. Kuna watu mmekuwa na milima. Leo hiyo milima inaenda flat. Nasema hiyo milima inaenda flat. Katapila ya Mungu inapita pale. Milima ya pesa ambayo imekuwa ikikutafuta ilewekwa flat. Pata vitu zako kwa jina la Yesu. Pokea vitu vyako kwa urahisi. Pokea hiyo vitu kwa urahisi. Pokea vitu vyako kwa urahisi. Mwaka huu tunapoanza kuingia, vitu vyako uvipokee kwa urahisi. Yaani kabla ukule ni kung'ang'ana tu, si ni kweli? Haya, kabla yani ulipe nyumba ni kung'ang'ana. Kazi ni kung'ang'ana. Hiyo ni mili. Amesema anaenda kusawazisha. Utakuwa unaona mbali. Utaona tena milima hizo. Natabiria mtu leo hii, katika mwaka huu, leo ni tarehe 7, inamaanisha ukamilisho. Yaani shida imeisha. Yaani umemaliza vita. Pokea vitu zako. Njia zako ziwe nyororo. Pokea vitu zako. Ubarikiwe mashambani, ubarikiwe mjini. Mali utaishi hapa. Natabiria hiyo nyumba yako, vitu zako ziwe nywee. Vitu zako ziwe nywee. Hello! Yeah! Ni siku ya kumsifu Bwana.
Ama nyinyi mnaonanga vitu tu inakuwa rahisi. Lakini neno limekuja. Hii ni covenant ya Mungu. Ukitaka kujua ni covenant ya Mungu, hebu soma 89 Zaburi. Zaburi. Na hata watoto wetu. Watoto wetu hamtang'ang'ana. Nasema watoto wetu hamta. Vijana inua mkono, hamtang'ang'ana. Sema sitang'ang'ana. Amen. Mnakataa. Vile sisi wazazi tumekipitia. Yaani kabla uende ukule, yaani umepiga hesabu. Yaani sasa utafanya. Sasa wewe mwenyewe unapiga hesabu na unashindwa sasa na mtoto naye. Mungu anasema nini? Au utaona hiyo milima tena. Nasema hiyo milima hautaiona tena. Inasemaje 89?
Kitabu cha Zaburi mlango wa 89, Biblia inasema mstari wa 3, Biblia inasema nimefanya agano na mteule wangu,
Mstari wa 3 hivi ama sio? Wewe ndio mteule. Sema mimi ni mteule. Achanga mtu kukutisha, mtu asikutishe. Mteule si ati kwa sababu kuwe na vitu. Mteule ni mtu ameheshimisha Mungu wake, anatembea katika unyofu, mtu anayejua Mungu wake kwa wakati. Hata wakati wa majira mbaya, yeye anajua tu ni Mungu. Majira mazuri anajua ni Mungu. Na vile umekuwa na maponde na milima, wakati wa kupanda shuka, haujui utakula nini, haujui utavaa nini, Disemba hujajua, hiyo panda shuka yote. Bwana anasema wewe ni mteule wake.
nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele.
Yes. Yaani watoto wetu, sema watoto wangu. Shika tumbo lako, sema watoto wangu. Shika tena tumbo, sema watoto wangu. Watoto wangu, uzao wa tumbo langu wataimarishwa na Bwana. Hiyo kazi itakuwa ya Bwana. Kuolewa kwao ni Bwana, maisha yao ni Bwana, ndoa zao ni Bwana, business ni Bwana, kutembea mbali ni Bwana. Sema ni Bwana, sema ni Bwana. Piga tumbo lako ukisema uzao wa tumbo langu utaimarishwa na nani? Na Bwana. Nimefanya agano na mteule wangu. Wewe mteule, uzao wa tumbo lako utaimarishwa na nani? Wachanga kulia useme, oh, mimi na watoto wangu nitafanya aje? Bwana amekwambia bora umwamini. Hata kama mama, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda. Twende mbio. Atatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua mikono. Najua Bwana, oh, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana. Oh, najua Yesu atatenda, najua Yesu, hata kama itachukua muda. Bwana amefanya agano na wewe kwamba uzao wako utaimarishwa. Natabiria watoto wako, Bwana ataenda na wao. Waliosema wamekumaliza, Bwana anaenda kuinua uzao wa tumbo lako, wataimarishwa na Bwana. Walisema utakuwa na boma, kupitia watoto wako boma inapatikana, wataimarishwa na Bwana. Miaka iliyoibiwa tunaitabiria leo hii tarehe 7 Disemba. 7 ni nambari ya Bwana, ukamilisho wa Bwana. Bwana ataimarisha. Pokea vitu vyako, miaka iliyoibiwa, miezi iliyoibiwa, afya iliyoibiwa, biashara iliyoibiwa inarudi tena. Pokea. Oi, Bwana Yesu asifiwe. Ati mteule wa Bwana Watoto wako nimefanya agano. Malizia hiyo verse.
Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele.
Ati kiti chako cha enzi. Yaani wewe vile tuko na wewe Kisima hapa, na hiyo watoto wenye wanakuja nyuma yako na wachukuu wako, wewe kupitia wewe hiyo kiti inaenda kujengwa, itakumbukwa. Wakati Mungu anataka kuondoa magari, atakupunish tu kidogo, akuchapechape viboko, lakini magari haitatoka, hiyo kazi haitaisha. Utapigwa pigwa tu. Ndio watu wengine ukiona, that's why kuna watu wengine wakifanya makosa kanisani, wachanga kuwafuata. Labda ni kuchapwa chapwa tu, waka na chapwa, watarudi kwa laini na vitu zao zinaendelea. Wewe fanya makosa na wao. Msipangenge jama mbaya kwa mambo ya Mungu. Wacha ujipange we mwenye. Usiambie mzee nyingi kuja tuende tukunywe pombe. Wacha nyingi mwenyewe adecide kama leo ataenda ama hapana. Unaweza enda na yeye, kumbe yeye atakapikwa na Bwana, atarudi ni mambo yake iendelee. Na wewe ukienda ni shimo umeingia, utaamka. That's why never try to compare yourself with another person. You are wonderfully and fearfully. Watu wanaanza kuleta maneno, wanaleta maneno, wanaleta vitina, wanaleta nini, alafu wewe unaweka masikio hapo. Mimi nakwambia utapata amo kichapo ya bure. Mtu akimaliza, mkiongea na yeye kumaliza hivi, nasikia anakaa siku ya kwanza, na usiambie kwa apostle. Siku ya pili roho inaanza kuchemuka. Baba, katika jina la Yesu unisamee, unisamee Baba, tumeongea kwa mtumishi wako. Anaruka juu, alafu anakuja hapa Jumatano. Apostle, nilikuwa nataka kukuona. Tulikuwa vikao, tulikuwa kwa kikao. Nisamee apostle, sitawahi rudia, sijalala usiku, moyo umeungua. Na wewe yako umekazana kama chuma. Yako ni chuma. Sasa huyu mwenye mlikuwa naye amerudi. Na wewe mko mnaona hiyo kitu. Halo? Nataka ukue very makini. Kuna watu mtaanzisha na wao maneno, lakini wakienda kulala Mungu atawatembelea. Na hawatalala usiku, watalia usiku yote. Kesho hiyo wanakuja, mtumishi, mimi sijalala. Tulikuwa Masi, Masi ndiye alianzisha. Rebecca akaona. Juliana ndiye alifinalize. Lakini mimi nimeona wacha nijitoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa kujitoa kwa ngori. Wanajua kujitoa, sema wanajua kujitoa. Sasa na wewe wanakuacha huko. Wewe unakujaga hapa mnafikiria. Huku sema Juliana, huku sema, vile tulisema tu. Na kumbe Juliana alirudi akarudia kwa ukuta pande hii. Akarudi akalia kwa madhabahu hapa, akaacha sadaka akaishi. Watu wengine msiwaona hapa ni wajanja, wachanjausi, wachanjausi, wachanjanusi, wachanganusi, wanajua. Anza na yeye, lakini yeye atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwaka huu mambo yote yaliyoinuka na adui kinyume na mimi haitanipata. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya shukrani. Na kuna vazi iko inakujanga tu inatoroka. Inakuja inatoroka. Inakuja inatoroka. Sijui hii vazi iko wapi. Nimekuja katoroka. Inakuja inatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 43. Hebu nisomeko Isaiah 43 to 1. Amen. Isaiah 43. So nilikuwa nasema Bwana ndiye atakuimarisha. Huyo mtoto wako umeshika, lazima akununulie gari bwana. Magari iko kwa nyumba yako. Nasema kuna manyumba mazuri. Isaiah 43.
Kitabu cha Isaya mlango wa 43, Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekukuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako.
Umesikia wewe?
Hata kama maji itakuja. Watu wengine mnalalanga mnaota maji na wapepa. Wamesema hata hiyo maji ikikuja mpaka hiyo bahari ya Indian Ocean unashindwa unaogelea mpaka wapi? Amesema leo hii wewe Yakobo. Na nikasema tena Yakobo, sema wewe ndio Yakobo. Sasa unasema jina yako. Sema ewe Yakobo. Haya, sema jina yako. Mimi Jeremiah. Hata kama nitapita kwa maji mengi, hata kama nitapita kwa moto, hata kama nitapita kwa mabonde, mimi sitaenda. Nitaishi. Sema nitaishi. Kazi yangu itaishi, ndoa itaishi, watoto wataishi, biashara itaishi, nitaishi. Hey. Ati wewe Yakobo niliye kuhuluku, yani wewe niliye kuchagua. Mtu aliye kuhuluku, yani kuhulukiwa ama kuhulukua ni mtu aliyetengwa, aliyechaguliwa, aliyeokotwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uliokotwa, ukatengwa, ukachaguliwa, ukawekwa kando. I love that verse. Hakuna mtu alikuchagua, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni Mungu amekuweka kando, amekuchagua mwaka huu. Watu wamekufa. Angalia, people have died. And when the dead was sometimes, wakati sisi tulikuwa wazuri aje tukalindwa tukafika. Sema Bwana Yesu, asante. Nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona. Asante. Nilikuwa sina kazi, umenipa kazi. Asante. Nilikuwa sina maisha, leo hii naweza tabasamu. Asante. Nilikuwa sina school fees, ukanisaidia, watoto wakasoma. Asante. Nilikuwa sina maisha, ukatuma mtu akasimama na mimi. Asante. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Mtetezi. Asante Mtakatifu. Inuka tu kwa mikono yako, ambia Bwana asante. Fungua kinywa chako. Yesu nakushukuru Bwana, asante kwa afya, asante kwa watoto wangu, asante kwa familia yangu. Asante Yesu, wewe ni mwaminifu. Ushukuriwe Baba, shukuriwe Yesu. Inua mikono yako, mshukuru Mungu, shukuru ni Mungu. Malangoni pake vile umeingia, amekupa uhai Bwana, amekusaidia. Kama sio wewe Bwana, kama sio wewe Yesu, wakati wa shida Baba nilikosa njia, wakati wa shida nilihangaika, watu Bwana wakaniacha, lakini Yesu haukuniacha Bwana. Wewe usiyeacha watoto wako, mteule wako Bwana ni wewe Yesu. Nakushukuru, nasema asante. Pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima, pokea shukurani kwa kunisaidia. Umeniponya magonjwa, umeniondolea Baba kila aibu ya familia Baba, umeniondolea, umetoa Baba machozi niliolia mwaka, kwa jina la Yesu. Umenifuta machozi, umefuta machozi, umefuta machozi, umefuta machozi yangu. Umenitoa Baba nguo mbaya niliyovalishwa na adui Jehova na wachawi Baba. Mwaka nimemaliza hawakuniua. Yesu amenisaidia, Yesu umenisaidia, umeniokoa Bwana, kwa mbawa zako kanifunika Baba. Ninakushukuru Bwana wa majeshi, nasema asante, ushukuriwe Baba, neema yako initosha Bwana. Umbali huu sawa tumbo langu mwaka huu Yesu nalakateboza rema yandere rakanderebosha ramazekete ribayante kolata laboza rema ya teleboza kendebobosha makayate razeta okoloto. My God, you are my power, you are my strength, my life. Adonai, Jehovah Shammah, we glorify you, we give you glory. We Magnify, we worship you, we praise your name, God of miracle. God, you are powerful, you are mighty, Lord. Redeemer you are. This year, Lord, I honor you, I give you praise, Lord, my Maker, Jesus, I will never lack. You are on my side. You are with me every day, every night, every hour. You are with me. I honor you. No weapon, no enemy, no witchcraft, no curses, no powers of darkness. Every evil attacks of the enemy have no authority over my family, over my children. I am favored. I am blessed into this city. Oh Lord, conquer, Lord, every works of iniquity, forces of satanism has no authority. I will glorify you every hour. You are my power. Lord, you have gone ahead of me. You have strengthened, Lord. Where there is mountains, you have flattened them. You have flattened mountains. You have flattened, Lord. Where there is high hills, you have flattened, Lord. Where there is no hope, you have brought hope again. Rain of showers of blessings upon my family, upon your church, upon Kisima Embakasi. We have not died, not dead here, Lord. This year, Lord, we say thank you. We have not gone astray. Lord, oh Jehovah, though we have gone, you have made us to return by your rod, O God. You have struck our enemies by your staff, Lord. You have guided us, the steps of our feet. I rock our tables, guided by you, Lord. We have, Lord to Jehovah, gone astray. Let when we go astray, you bring us back, Lord, through your Son and the cross of Calvary, redemption of power, Lord of Jehovah. Nasema asante Yesu, nasema uabudiwe milele yote. Baba, pokea sifa na utukufu. Umeniponya Yesu, umenilinda Baba, ni kwa neema yako Baba, kwa mkono wako Yesu. Ushukuriwe Baba, kama sio wewe Baba, kama sio wewe Baba, kama sio mkono wako Baba, kama sio nguvu zako Baba, kama sio wewe Yesu Baba, kama sio wewe Emmanuel. Mungu wa miujiza, Mungu mponyaji, Mungu mwenye enzi, Mungu mpeanaji, Mungu muumbaji. Mikono yangu Bwana, nilikutana na watu wabaya Baba Yesu, nikabarikiwa, ukanilinda Yesu. Kila mamlaka, kila irisi ya wachawi wote walioniendea kinyume, kila kio cha uchawi, waliopanga njama, waliotaka nianguke, waliochimba shimo, Bwana ulinisaidia, Bwana ulinisimamisha, nikaota tena matumaini ya mti uliokatwa. Baba, unamea tena, namemea Yesu, namea tena Bwana, naamuka tena, sitabaki chini, sitabaki pale. My God, njia yangu inalindwa na wewe Yesu, wewe mwamba wangu ulio imara. Licha ya kuteleza, nitasimama tena kwa nguvu zako, kwa mkono wako Bwana. Nitie nguvu Bwana, tia nguvu kanisa, moto wako ukawake tena, moto wa maombi, moto wa shukurani, moto wa nyimbo, moto wa tenzi, tenzi za sifa, tenzi za roho, kwa jina la Yesu. Kila irisi mwaka huu inachomeka iliyo kinyume na mimi, kila irisi hiyo inachomeka, kila uchawi mahali walinipeleka wakitaka nikufe, imeisha kwa jina la Yesu. Hiyo uchawi inachomeka, inachomeka, hiyo uchawi inachomeka. Kila mitungi Baba inapasuka kwa jina la Yesu. Pasua Baba kila mitungi zao, mahali waliniweka, mahali walipeleka picha ya watoto wangu kwamba wahangaike, inachomeka hiyo irisi Baba walionifunga katika njia, katika huduma, katika ndoa, katika biashara, waliofunga mke wangu, waliofunga watoto, kila mamlaka, maneno yao ya laana ninairivasha, ninawarudishia.
Hiyo kipimo Bwana walionipimia mwaka huu kwamba sitatoboa, kwamba sitaenda mbali, kwa jina la Yesu hiyo kamba inakatika, kamba ya uchawi, kila vinyako, kila vikanda, kila chochote Bwana, picha hizo Bwana, kila vioo, monitoring spirit, flying spirit, roho za giza, roho za majini, roho za mapepo, heketebosha leo zinavunjika kwa jina la Yesu. Weka kikomo, sitaenda nayo hiyo vinyako vyao. Ewe Farao na mizigo yako na miungu zako, umenitesa mwaka huu, leketebosha, navuka ng'ambo hiyo, sitaetebosha, sitakaliwa tena na maadui tena. Hey, ribasa, hiyo shida ya mwaka, hiyo shida ya kung'ang'ana, roho ya kung'ang'ana, roho ya kukosa pesa, roho ya kukosa maisha, roho ya kukosa kwenda mbali, roho ya kurudi nyuma, roho ya kuanguka. Come out! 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 Baba, tunasongea, nasongea chini miguu yako Baba. Baba, tunasongea, Yesu, tunasongea chini miguu yako. Oh Yesu, tunasongea, Yesu,
Chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Yesu, tunasongea. Inua mikono yako.
Tunasongea chini ya miguu yako
Baba, tunasongea.
Yesu, tunasongea. Baba,
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Baba, ninasongea. Baba,
Ninasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Takatifu, ninasongea. Baba,
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Baba wangu,
Tunasongea,
Baba,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Umeniponya,
Tunasongea,
Baba,
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
umenipa chakula,
Tunasongea,
Baba,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
umenipa kazi,
Tunasongea,
Baba,
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
naishi kwa neema,
Tunasongea,
Baba,
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Nataka nione Inua mikono, twende. Naishi kwa neema,
Tunasongea,
Baba,
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Naishi kwa neema,
Tunasongea,
Baba,
Tunasongea chini ya miguu yako Baba,
Maliza mwaka
Tunasogea,
Yesu,
tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea.
Kama unaweza piga tu magoti, piga tu magoti yako, uinue tu mikono yako. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yesu? Wakati walituma nguvu zao wanimalizie watoto, wanifungie milango, wanifungie kazi, wanifungie biashara, wanifungie maisha, wanifungie uhai, wanitese. Baba umeniponya, Baba umeniponya, Baba umeniponya. Nasema asante, nasema asante, nasema asante Yesu, asante kwa kunilinda, asante. Nipa chakula, asante. Nipa nguo, asante. Nipa viatu, asante. Kwa kunifunika, asante.
Asante Yesu. Tunasogea chini ya miguu yako
Nasongea Yesu.
Amen. Kila roho iliyotesa maisha yenu, iliyoingia kwa uzao wa tumbo lenu, kila roho ya mchawi aliyekuja kuiba na kuua, katika jina la Yesu ninakomesha hiyo roho, hiyo kamba ya uchawi, hiyo laana, kila damu ya ukoo, watu waliokufa, walioinukia watoto wenu, walioinukia maisha yao, waliowapiga kisiri, waliowainukia, katika jina la Yesu ninakataa hiyo roho, roho ya kuiba watoto wenu, roho ya kuiba maisha yao, roho ya kuiba kazi yenu, roho ya delay, roho ya uchawi, maneno ya laana haitakuwa juu yenu kwa jina la Yesu. Kila kamba ikatike, kamba ya kukosa ikatike, kamba ya uchawi ikatike kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, uzao wa tumbo lenu mtabarikiwa nao, watoto wenu watakuwa vichwa wala sio mikia. Bwana watende mema, Bwana wapiganie, Bwana wafungue kuanzia leo in Jesus name. Muishi na baraka za Bwana ziwe juu yenu in Jesus name. Ni wewe mtakatifu, ni wewe Yesu, uinuliwe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe natawala, ni wewe Yesu, uinuliwe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Yesu, pokea sifa
Ni wewe,
katika jina la Yesu. Kila ugumu ambao umepatana nayo, kila changamoto ambayo umepitia, Bwana amekusaidia, Bwana amekubeba kwa mkono wake, amekutetea kila vita vibaya kwa jina la Yesu. Ninakataa kila usemi wowote unaopangwa kinyume na maisha yako na watoto wako na uzao wako. Nakataa kila roho, kila ilizi, kila uchawi, maneno ya kale yaliyonenwa kwa kufunga maisha yako ikatike kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana kuinue, Bwana kutende mema, Bwana kufungue, Bwana kubariki, Bwana kuongoze, Bwana kupiganie vita ambavyo umepitia ndani. Bwana kuinue, hautalia tena, hautahangaika kwa jina la Yesu. Machozi haya Bwana akufungue, malalamiko yako yafike mbinguni, malangoni kwa Bwana, hautang'ang'ana. Kila roho ya kukwama, vitu vizuri vianze kukutafuta mwaka huu, makao mazuri, mashamba, biashara, maisha mazuri na kutamkia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kibali chako, taa yako iliyozimwa iangaze tena kwa jina la Yesu. In Jesus name. May the Lord remember you. Jesus. Amen. Katika jina la Yesu, familia hii mikononi mwako, kila roho mbaya, kila roho kwa maisha, kila roho ya kamba, kamba za wachawi, kamba za damu ya ukoo, kamba za watu ambao walienda wakarudi bure, hawakupata vitu, roho ya kuteleza, roho ya kupata vitu vinaisha. Ninakataa hiyo damu Jehova, maneno makali, maneno ya laana, maneno ya miungu, maneno ya uchawi, toka kwa maisha yao, toka kwa nyumba yao, toka kwa watoto wao, toka kwa wajukuu, katika jina la Yesu. Baba, ninakataa, nakemea hiyo pepo ya kutokutulia, roho ambayo Bwana, vitu vinakuja, vitu vinaisha, milango inafunguka, milango inaisha kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho ipate kuondoka toka kwa nyumba yao kuanzia leo. Navunja hiyo nira iondoke sasa kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Haitakuonekania watu waliokuinukia, waliowainukia, mali waliowapeleka.
Wakisema msifanikiwe, wakisema msifaulu, ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana ukawainue, Bwana ukawatende mema, Bwana ukawabariki, Bwana ukawatakase na usawa tumbo lao. Kuanzia leo masomo yao, watoto hawa watakuwa vichwa wala sio mikia. Vitu ambavyo Bwana vimechelewesha miaka vianze kuonekana, vizaliwe tena kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Kuanzia leo kile kitu kizuri watu wenu hawakupata kipatikane kwako, uzaliwe tena, uinuliwe tena in Jesus name. Kila madhabahu, kila roho za madhabahu, kila roho ya ufalme wa giza, roho za uchawi, kila roho za miungu, kila roho za laana, kila roho za uchawi, katika jina la Yesu Kristo ninatamka kuanzia leo kila kifungo ya uchawi, kila kifungo ya miungu, kila kifungo iliyowakalia mahali mlifungiwa, hiyo kamba mlifungiwa, hiyo kamba walisema mwendi mbali, hiyo kamba ya kutokufanikiwa, hiyo kamba ya vitu vizuri vinakuja na vinaisha haraka, toka kwa maisha yao, toka kwa nyumba yao, toka kwa nyumba yao, toka kwa maisha yao. Kila roho ya delay, kila roho ya kukwama, kila roho ya kutokufanikiwa, kila roho ya kutokufaulu, kila roho ya kutokujenga, kila roho ya kutokununua, roho ya kuibiwa, roho ya kuibiwa miaka, roho ya kuibiwa maisha, roho ya kuibiwa furaha, roho ya kuibiwa ndoa, roho ya kuibiwa kazi, roho ya delay maisha kwa watoto, kila changamoto mliopitia mwaka huu natoka kwa jina la Yesu, ninawang'oa, mnawahamishwa sasa mahali mliwekwa na mikono ya watu waliochukua picha wakakaa vikao wakaongea kinyume kwa nyumba hii, nami navuta hiyo maandishi, navuta maandiko, navuta hiyo picha, nararua maandishi, nararua kwa jina la Yesu. Nakemea kuanzia leo chochote waliowafunika, nakate hiyo mitungi, pasua yote Bwana, kwa jina la Yesu iwaondokee in the name of Jesus. Baba, angalia leo hii milango yao ifanikiwe mwaka huu wakianza, vile leo ni tarehe 7, vitu 7 vianze kuonekana, milango 7 ifunguke, njia 7 iwafungukie katika mji huu hata mashambani, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, sema amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Bwana watende mema, Bwana wabariki, usiwahi kosa chochote. Kemea kwa jina la Yesu. Nakemea laana, nakemea kung'ang'ana, nakemea uchawi, nakemea madhabahu ya giza pate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ponya mama huyu, ponya watoto wake, ponya wajukuu wake, ponya tumbo lake, maisha yake Bwana Yesu kamkumbuke bila amekutafuta. Bwana usimwache, Bwana usimwache, Bwana usimwache, Bwana usimwache. Fungulie Yesu, mpe kibali chako, kamuinue Yesu. Asante, ataishi, kazi yake itaishi, maisha yake Bwana, na kibali chako kitaonekana juu yake. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Anapokutafuta Yesu, kila changamoto aliyopitia mwaka huu tunaweka ukuta, tunaweka mpaka. Roho ya kulia tunaweka mpaka, roho ya machozi naweka mpaka, roho ya mahangaiko naweka mpaka. Toka kwa maisha yake, kila roho za giza toka, kila roho za nguvu za uchawi toka, kila mauti inayotafuta uhai wako toka. Watu waliokufa mapema kwa nyumba yako tunafunga, toka. Kila damu ya watu waliochukuliwa na accident katika maisha toka. Funga hiyo milango mibaya, funga hiyo milango ya umasikini, Funga milango ya magonjwa Yesu, funga yote haitamuonekania. Funga mwaka huu Jehova, vile tunafikisha tarehe 7 leo, anaanza vitu 7 mpya kwa maisha yake. Bwana ukamuinue, Bwana ukamtetee, tetea huyu mtoto Baba, ukamlinde pamoja na ndugu zake, tetea maisha yao. Kilio kimekuwa kingi, lakini asubuhi ya leo Yesu umeonekana. Yesu uinuliwe, pokea sifa, pokea Baba sifa kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen.
Moyo wangu nyenyekea na kubondeka mbele
Wewe ndio mwenye enzi, wewe ndio mwenye vita. Adui aliinuka Bwana akaandika yake Yesu, lakini Bwana ulikuwa na sababu. Kuishi kwake ni wewe, kutembea kwake ni wewe, hatua zake Baba zinalindwa na wewe. Aliteremka mabondeni akapanda kwa milima, adui akamuinda Yesu. Baba ulimwokoa ukamtoa kwa hiyo mikono. Mwaka tunamaliza tarehe ya leo Yesu, katika jina la Yesu tunasema asante, tunasema uinuliwe, tunasema utukufu ni wako, pamoja na mtoto wako, pamoja na nyumba yake, pamoja na wajukuu, ufalme wako Yesu. Baba ukamtetee Yesu, ukamlinde, hata kufa Jehova, ataishi Yesu, atangaze sifa zako, tangaze neno lako, tangaze njia yako. Bwana ukamuinue. Asante jioni, asante asubuhi, malangoni pako amekuja na shukurani. Mikono hii Baba, wewe umemponya, uhai wake Yesu uko mikononi mwako Baba. Asante mtetezi wako, wewe ni Mungu, unastahili kuabudiwa. Sifa ni zako na milele yote ni yako. Anaishi kwa neema. Kwa asante Baba, pokea vitu zako, pokea uhai, pokea afya, pokea usikilivu wa Bwana. Bwana akujengee ukuta wa moto kuanzia leo, in Jesus name, amen. Kwa jina la Yesu, anga ya vita, anga ya maneno makali, toka kwa maisha yake, toka kwa nyumba yake, kila mateso, roho ya kung'ang'ana, roho ya vita, roho ya mahangaiko ambayo imeipata katika mwaka huu, mitelezo hizo Baba zikaondoke kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Come out! Kila pepo ambayo Bwana ilifunga watoto wake, mauti iliyotafuta nyumba yake Yesu, nafunga hiyo milango, haitakuwa tena. Tunaweka msimamo, haitaonekana yale magonjwa, roho ya hasara, roho ya kupata vitu vinaenda kwa shida, vinaenda kwa magonjwa. Hiyo shida Baba tunaisemea, haitaonekana katika nyumba yake. Bwana utamulinda, Bwana utamfunika, Bwana utampigania kuanzia leo, na sifa na utukufu zitakurudia kwa uzao wake kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Kila madhabahu ya laana, kila madhabahu ya waganga, toka kwa maisha yako, toka kwa maisha yako katika jina la Yesu. Kila roho ya mateso, miaka nenda rudi, roho ya kutumiwa vibaya, roho ya kutumiwa vibaya, roho ya kutumiwa vibaya, tunakataa, toka kwa maisha yako. Mwaka huu mateso hayo haitakuwa juu yako, machozi yako Bwana ameyasikia. Kuanzia leo kwa jina la Yesu ninakufungua kila mikanda ya giza, magonjwa hayo na vidomo vibaya haitashika maisha yako. Kila viwiliwili, watu waliokufa hawatakuonekania na kutenganisha walioongea na wewe kwa jina la Yesu. Baba kuinue, linda mama yako, linda baba yako kwa jina la Yesu. Kila roho ya delay toka kwa maisha yako, kila ufalme wa giza, vitu vinakuja, vitu vinapotea kuanzia leo. Roho ya rejection, roho ya delay, roho ya confusion, roho ya kuita kabosi rakazete bosha Prageza, come out, come out, every spirit broken now. Hiyo nira ikuvunjikie, ivunjike, ikuachilie nira ya uchawi.
Hiyo uchawi mahali walikuweka iondoke kwa jina la Yesu. Umeteseka vya kutosha, leo ni mwisho, tarehe 7 ni mwisho. Kuanzia leo funguliwe sasa, pokea amani kuanzia leo in Jesus name. Amen. Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni mweza, unaweza. Kwa jina la Yesu, kila roho ya uchawi, kila roho ya umasikini, yeyote aliyekufunga mwaka huu tarehe ya leo, natangaza hiyo shida Baba ifike mwisho. Naweka mikono Baba, angalia, sikia kilio chake, sikia malalamiko haya, sikia mateso haya yale amepitia. Baba uyasikie kwa jina la Yesu. Baba uyasikie, Baba uyasikie, Baba uyasikie, Baba uyasikie, Baba uyasikie, Baba uyasikie. Mama huyu Yesu, mateso amepitia, kwa jina la Yesu navunja kila uchawi, nakataa Jehova hii mikono mahali ilifungiwa, hii mikono mahali ilifungiwa, hii mikono mahali alifungiwa, mahali alipelekwa, hizo karatasi toka kwa jina la Yesu, inachomeka sasa, inavunjika hiyo uchawi, zile miti walipanda, maneno waliotamka, come out, come out, come out. Kila roho ya kukataliwa, roho ya mateso, roho ya kuanguka katika mashimo, katika ndoto, kwa jina la Yesu nafungua sasa. Fungua maisha yake, fungua ndoa yake, fungua kazi yake, fungua hiyo kazi. Baba, urejeshe watoto hawa, wasimamishe tena kwa jina la Yesu. Baba, asante, wewe ni Mungu mkuu. Kwa Yesu naomba na kuamini. Kasema kwa neno lako Bwana, jamii ya kukaa pamoja ikiomba neno moja, Baba unawatimizia. Kuna haja ya moyo wao. Angalia huyu mama, angalia watoto wake, mwaka wamemaliza, umekuwa mwaminifu kwa ajili ya baba yao katika nchi ya mbali. Kasema Bwana, wataenda mbali, watarudi salama kwa jina la Yesu. Mwaka unaisha, walienda mbali, wamerudi Bwana katika maisha yao hapa mjini Yesu, hata kule nyumbani, katika jina la Yesu. Ninakataa kila macho mbaya, ninakataa kila maneno mabaya, ninakataa kila mituko ya giza, natekua kwa jina la Yesu. Kila roho za uchawi toka kwa nyumba yao, toka kwa watoto wao, toka kwa washiriki, toka kwa nyumba yao. Kila mtego Jehova ninategua yote kwa jina la Yesu Kristo, haitawafuata maneno mabaya, kila laana ya damu ya ukoo kutoka kwao, kwa kina mke wake, kwa jina la Yesu ninakataa juu ya watoto hao. Hakuna magonjwa, hakuna uchawi nyumba ya Yakobo Bwana. Baba wabarikiwe, Baba wainuliwe, wafunikwe na wewe. Damu ya Yesu ukawalinde Bwana kuanzia leo. Kilio chao Baba kitakuja, lakini utaharakisha kuwasikiza, maana wewe ni Mungu tatua mwepesi. Tuma malaika wako kuwaokoa Yesu. Asante Bwana, ukawabebe tena, wazingire mwaka huu. Watapitia shida, watapitia tena hata tone la kung'ang'ana, machozi yao wewe utawapanguza, maana Mungu taenda mbele yao katika siku za maisha, na watoto wao wabarikiwe, wainuliwe. Kwa Yesu naomba, amen. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliowaleta katika mji huu, una makusudi wao. Kwa jina la Yesu Kristo, Mfalme wa ajabu Yesu, nasema watoto wetu watakuwa vichwa wala hawatakuwa mikia.
Kwa nyumba zetu, kwa kazi zetu,
Nafunga kila mlango mbaya, nafunga kila mlango ya kung'ang'ana, nafunga kila mlango ya mateso, nafunga kila milango ya kuhangaika katika jina la Yesu.
familia zetu, watoto wetu,
Ninabomoa Yesu kila roho ya kuua ndoto, roho ya kuua ndoto katika nyumba hii, roho ya kukula maono kwa maisha yao, kila mipango mizuri inayoharibiwa na adui shetani.
kwa kanisa letu, wachungaji wetu,
Kasema Bwana, shetani huja kuiba na kuua na kuharibu, Nasimamisha leo, mwaka huu, tarehe ya leo, siku ya 7 ya Disemba, katika jina la Yesu, hakuna chochote kitapotea, kitaharibiwa, kitachukuliwa kwa nyumba yenu kwa jina la Yesu.
kwa mwaka huu,
Nakataa hiyo roho ya kuandama kwa jina la Yesu. Kila mitomo ya wachawi, ya waganga, ya madhabahu, ya giza, damu ya ukoo, nafunga hiyo milango ipate kufungwa, haitaonekana kwa maisha yenu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na wafungulia baraka zenu katika mji, mfanikiwe, mwende shule, watoto wenu wawe vichwa, mfanikiwe, milango zenu mahali mnapisha mfunguliwe. Bwana wainue, Bwana watende mema kwa jina la Yesu. Usiku na mchana awatumanishie msaada wake. Bwana wainue, atawapigania. Kila vita bado vimeinuliwa na adui havitafanya kazi, maana Bwana atakuwa mwepesi wa hasira yake juu ya adui zenu. Adui zenu watakuwa adui wa Mungu wenu kwa jina la Yesu. Mwaka huu tunakombolewa tena. Aibu hiyo umepitia mwaka huu hamutaiona tena kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Nakushukuru kwa watoto hao. Nasema watoto wetu ni baraka. Kataa kila nguvu zote za giza, kila macho ambayo Bwana inaweza ona watoto hawa, ninakataa na kupinga katika jina la Yesu. Pate kuondoka, vunja kila laana, kataa kila mikosi Baba kwa mama huyu na mume wake, kila vitisho, kila laana, kila uchawi, toka kwa nyumba yao, toka kwa mji wao. Ninakataa Jehova, lolote ambalo Bwana adui alikuwa amepanga kinyume na maisha yao haitaonekana kwa jina la Yesu. Yesu kawalinde, Yesu kawafunike, Yesu kamtetee, tetea mume wake, kazi yao ya mikono Baba ukawailinde mama huyu Yesu, kibali chako Bwana kiwe ndani mwako Yesu, mahali anaenda muonekanie Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua milango, nafungua baraka, nafungua kujenga, nafungua kununua kwa jina la Yesu. Hawatalia tena, maana umewatoa katika shimo Baba, wasingie Disemba hii wakienda nyumbani, hakuna aibu, hakuna uchawi kwa watoto wao. Watoto wetu Bwana hawatapigwa mafundo. Nazuia macho mbaya kwa watoto hawa kwa jina la Yesu. Asante, wakisafiri watarudi salama kwa Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Vitu vizuri vikutafute kuanzia leo.
Ni muweza.
Jesus name.
Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza.
Katika jina la Yesu Kristo natangaza kibali chako, malalamiko yako kila wakati Bwana ayasikie. Bwana awe akikujibu kwa haraka. Utakuwa utamuita na Mungu atakuwa karibu na wewe. Mipango zako zikatimie, mipango ya mume wako ikatimie, na nyumba yako ifanikiwe, na mji huu kukubali. Chochote mnagusa na mikono yenu na kitabiria kifunguke. Nakataa kila magonjwa, nakataa kila uchawi, nakataa kila maneno ya laana, nakataa kila roho za giza, navunja kila nira, wote waliowatakia mabaya, kila mitego za adui ninazibomoa. Toka kwa maisha yenu, toka kwa nyumba yako, toka kila roho ya mitego, ndoto mbaya za kuwakujia, watu waliokufa wakuwaonekania. Nafunga hiyo milango, haitafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kawalinde, ita huyu mzee, ita watoto wao, ita mjukuu, ita baba, maisha yao Yesu, mahali umewatoa, mahali umewafikisha, ni wewe Yesu. Utawabeba, utawalinda, utawapigania. Miguu zao mahali watakanyaga itafunguliwa milango kwa jina la Yesu Kristo. Baba ukamwinue, asante kwa mumewe mahali alipo Yesu, amani yako ikatawale, wape amani, mwaka wa amani, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kujenga, mwaka wa kufaulu, Mwaka wa milango mikubwa ya kimataifa wafungukia. In Jesus name I pray. Amen.
Jina Yesu lenye nguvu, jina
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Vile wamepiga magoti Baba, walipofikiria kwako hawakuaibika. Kwa jina la Yesu Kristo, Yesu, leo hii ninatabiria maisha yao Yesu, kila roho ambayo iliwatesa, roho iliyowaibia, roho iliyowaangusha, roho ya uchawi, roho ya maneno mabaya, roho ya wivu Bwana iliyosimama kinyume na kukuza maisha yao na kutaka kuangusha, kuanzia leo ninakataa, ninakataa, ninakataa. Nafunga hiyo mlango, mlango ya shida Baba, nafunga milango ya kuhangaika Baba, nafunga milango ya masikini Baba, nafunga milango ya mateso Baba, nafunga kwa jina la Yesu. Ukawainue, fungua milango mipya, fungua maisha mapya, fungua biashara mpya, fungua pesa Bwana, fungua maendeleo Yesu, ukawanyeshe mvua ya baraka. Walikulilia Yesu, ukakuwa mwaminifu, wakakuonekania Baba, ukawatende mwaka huu Yesu vitu vizuri, yote waliopoteza ikawarejee tena, ikawarudie tena. Asante Jehova, chote kilienda Baba kikarudi pamoja na mzee huyu Yesu, kamrejeshe, mutie nguvu tena, mikono yake haitateleza, chochote kilienda kinarejelea tena. Asante Yesu, sifa na utukufu ni zako. Kuanzia leo uwainuliwe, wafurahie, wape amani. In Jesus name. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye enzi. Nakataa kila madhabahu, nakataa kila silaha zote, nakataa kila uchawi, nakataa kila roho, roho ya mateso, roho ya kutumika vibaya, roho ya kukwamisha maisha, roho ya kuhamisha kazi, roho ya mitego mibaya, ninaitengua sasa, pate kuondoka kwa nyumba yako. Chochote kilikuwa kizingiti, milima iliyowekwa mbele yako katika mwaka wa 25, sasa tunaiondoa kwa jina la Yesu. Tunaingia mwaka huu, ufanikiwe, ubarikiwe, ufunguliwe, ukumbukwe. Kila aibu umepitia ianze kuondoka. Bwana akutembelee, Bwana akuinue, Bwana akufungulie kuanzia leo. Asante Yesu, wewe ni mwaminifu, sifa ni zako na utukufu. In Jesus name. Amen. Jina la Yesu, kila roho iliyofuata maisha yako, roho ya shida, roho ya watu waliopata vitu, vitu vikaisha, roho ya kung'ang'ana, roho ya shida, roho ya milima, kwa jina la Yesu, toka kwa maisha yako, toka kwa nyumba yako, katika jina la Yesu. Chochote kimekuwa kizingiti ambayo imefunga wewe kutokwenda mbali, kuanzia leo ninakataa kwa jina la Yesu, isikuonekanie tena. Nafunga hiyo milango maisha yako, nabadilisha, nachukua damu ya Yesu naingiza kwa nyumba yako, kwa watoto wako, napaka damu ya Yesu kila mahali, kila ufalme wa giza haitakuonekania kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo aibu na hiyo kisirani ikaondoke kwako kuanzia leo. Yale mateso ifike mwisho kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utatembea kama mwanaume uliyejua mbele kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, mlango mzuri, vitu vizuri vitakutafuta. Umelia, umeaibika vya kutosha, aibu ifike mwisho kuanzia leo. Kila kamba ya uchawi, damu ya ukoo, chochote kinakutesa, watu walioenda mbali wakupata vitu, kuanzia leo yaondoke kwako kwa jina la Yesu. Na kuzingira na damu ya Yesu, ufanikiwe katika mji huu pamoja na mke wako. Mwaka huu Bwana wafungulie mlango. In Jesus name. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mfalme. Mtumishi wako Bwana, wakakukimbilia, Kulia Yesu uliwasikia malalamiko yao, Yesu uliwasikia, Yesu uliwatetea vile wameleta Bwana.
Oh Baba, tunaimba fadhili zako Baba ni za milele.
Maandishi haya unayesikia, unayeangalia kutoka mbinguni, Baba waangalie, Bwana watetee kwa jina la Yesu.
Oh Baba, stahili ni zako Baba ni za milele.
Nakataa kila roho za uchawi na roho za maagano na nguvu za mapepo kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo nira, ninaharibu Jehova, nakemea toka kwa nyumba yao, toka kwa maisha yao, kila roho za giza, kila mafarakano, kila vita Jehova navyoletwa na adui viondoke kwako.
Oh Baba, unaweza, fadhili zako Baba ni za milele.
Ninakata hiyo kamba kwa jina la Yesu, pate kuondoka.
Oh Baba, wastahili fadhili zako Baba, e Yahweh, za milele.
Hautalia wewe, hautahangaika, hautateseka wala watoto wako. Mlango mizuri vile umekimbilia kwa Bwana na watoto wako, vitu vizuri wavipate. Maagano ya Mungu akikaa kiti cha enzi, ukumbukwe wewe na uzao wa tumbo lako.
Unaweza fadhili Yahweh, Yahweh, za milele.
Mbarikiwe mjini, mnunue na mjenge na mfanikiwe na mkubalike, hamutawahi kosa katika maisha yenu.
Yahweh.
In Jesus name I pray and believe.
Oh Yesu.
Amen.
Oh Yesu, oh upendo wa Yesu, oh upendo wa Baba, oh umeniweka huru, oh upendo wa Yahweh, oh umeniponya mimi, oh upendo wa Baba, oh umenisafisha dhambi, oh upendo wa Yahweh, oh umenisamehe dhambi, oh upendo, upendo, upendo wa Yesu, oh upendo, upendo, upendo wa Yesu, oh upendo wa Yesu, oh upendo wa Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Nakataa kila maneno maagano yaliyotamkwa kwa nyumba hii, nakataa, napinga kila silaha, navunja kila silaha, kila silaha za uchawi, matamshi waliokutamkia wewe mama na watoto wako, ninaharibu, tunayarudisha nyuma, back to the center. Kila pando waliopanda ambalo si nzuri kwa maisha ya watoto wako, kwa maisha yako, kila roho ya shida, kila roho ya mauti, kila roho ya magonjwa, toka kwa nyumba yao, toka kwa watoto wake, kila roho ya kung'ang'ana pate kuondoka. Ninakufungua sasa, nafungua maisha yako na kurejeshea tena kibali cha Mungu, maisha yako mapya. Kuanzia leo tunaweka full stop. Kisirani umepitia, machozi umelia, hautalia tena. Bwana atakuinua. Mateso yalikuja kama bahari, lakini Bwana anafungua mlango, anakuinua tena. Hautahangaika, hautateseka kwa jina la Yesu. Bwana akupiganie, Bwana afungue milango, utafanikiwa katika mji huu kwa jina la Yesu. Asante, Bwana atakuingilia na utainuliwa. Mwaka huu mateso hayo yamefika mwisho. Kubalike kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayefuatilia, unayechunguza roho, ukasema Bwana utalipa mazuri kwa ajili ya watoto wetu, utatupa Bwana mahali tutakanyaga, tutakubalika. Nairobi wakubali, Nairobi wafungulie, Nairobi msimame. Kuanzia leo mateso ya shida toka kwa maisha yako, kila vifungo vibaya toka kwa maisha yako, kila vifungo vya uchawi toka kwa maisha yako. Waliokupeleka mahali wakasema hautapata kitu kizuri, hautapata maisha mazuri, ninavunja hiyo nira. Yale masemo waliandika chini na kalamu nyekundu, Baba rarua, Baba vuta, kwa jina la Yesu inachomeka sasa. Mahali walipeleka, iwe ni nguo yako, iwe ni maisha yako, mahali waliingiza, ninayatamkia kuanzia leo ikaondoke, ikakatike kwa jina la Yesu. Siku hii ya leo tarehe 7, vile leo hii ni saba kwa Mungu, ukamilisho haja ya moyo wako Bwana akutane nayo. Kala labozete, Bwana akufungulie njia saba nzuri, habari saba njema ikakutafute, milango mizuri saba ikafanikiwe katika mji huu. Hautaaibika tena, hautalia tena, hautahangaika tena. Wale waliokupiga, wale waliokuaibisha, aibu ambayo umepitia, maneno walioongea, Bwana afanye adui wako, Bwana kuandalie meza mbele ya adui wako. Waliosema haiwezekani katika wanadamu, kwa Mungu iwezekani. Ni mwaka wa ushuhuda, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kubarikiwa kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen.
Mwenzio sipiganagi na Baba.
Baba, katika jina la Yesu, ushukuriwe Mungu wetu, maana Bwana ulisema katika neno lako Zaburi 89 mstari wa 3 kwamba sisi na uzao wa tumbo letu utapokaa katika kiti cha enzi, Baba utatubarikia. Na tangaza covenant ya baraka, covenant ya kufaulu, covenant ya kazi, covenant ya kufanikiwa, covenant ya kuinuliwa kwa mwaka huu. Baba, leo hii haitakuwa rahisi, ni wewe umewasaidia. Ebeneza mahali wamefika, umewabeba Bwana, katika jina la Yesu, katika changamoto ya waliopitia maishani mwao, Yesu umesaidia huyu mama na watoto wake katika jina la Yesu. Natangaza kibali, uzao wake wa kwanza, uzao wake wa pili, uzao wake wa tatu, uzao wake wa nne, uzao wake wa tano. Baba, kwa jina la Yesu wafanikiwe Yesu katika mji huu, mji wa kubali mpaka mzaliwa wa mwisho, mji wa kubali ukawapiganie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mfalme, katika Kutoka 13 kasema mzaliwa wa kwanza ni wako Bwana. Leo namkabidhi mikononi mwako milango mizuri, milango ya kufaulu, milango ya maisha, milango ya baraka, milango ya kazi ifanikiwe Yesu maishani mwako. Baba inuliwe, Baba kubalike kwa jina la Yesu. Baba, leo hii mahali amefika ni wewe Yesu, mkono wako umemsaidia, umemtetea kuanzia leo Yesu, wewe uliyesimama katika maisha yao Baba, leo hii kama sio wewe, adui alipoinuka mashimo yakachimbwa. Baba, leo hii ukawafunika, ukawabeba tena, ukawaokota, enda na wao mwaka huu Yesu, mwaka wa mafanikio. Hakuna kilio tena, hakuna machozi kwa jina la Yesu. Mipango ulio nayo ni mipango mizuri, hawatang'ang'ana tena. Baba, wapatie kulingana na utajiri wako, neema yako itoshe juu ya maisha yao. Asante, maana utawapeleka na watafika katika hatima yao. Usiku na mchana wamulikiwe na taa zao hazitawahi zima. In Jesus name. Amen. Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Na Bwana akukumbuke, Bwana akupiganie, na taa ya kwenu haitazimika. Pitia wewe vitu vizuri vionekane, pitia wewe Bwana akutende mema. Navunja kila milango mibaya, nakataa kila roho za giza, nakataa kila ufalme wa giza, kataa kila uchawi, kila madhabahu ya kwenu iliyofuata maisha yako katika mji huu. Toka kwa nyumba yenu, toka kwa maisha yako, toka kwa nyumba yenu. Kila roho ya visirani, kila roho ya kesi haitaonekana kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Bwana ukamtende mema, Bwana ukamuonekanie, Bwana ukamuinue, Bwana ukamuinue, Bwana usiku na mchana wanapoita jina lako Yesu onekana. Asante Jehova, in Jesus name.
Kufika hapa ni kufika hapa ni mkono wa Mungu.
Kila madhabahu ya ukoo, kila roho za giza, kila roho za uchawi, kila roho za umasikini, kila roho za delay, kila changamoto ya madhabahu ya kwetu, ya madhabahu ya damu, ya madhabahu, kila roho za kuangusha watu, za kufuata maisha, za kufuata maisha, za kufuata ndoa, za kufuata kazi, katika jina la Yesu tunakataa. Toka kwa hiyo nyumba, toka kwa nyumba ya mtumishi wako, toka kwa mke wangu, toka kwa watoto. Tunapinga Jehova, haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Na achilia leo kifungo waliotufungia mahali tulipelekwa na adui Jehova, wakai Jehova, kila roho ya delay, kila roho ya confusion kuanzia leo inanyamazisha hiyo midomo Jehova, anga ya giza nanyamazisha, inavunja hiyo nira pate kuondoka kwa jina la Yesu. Naangusha Baba hiyo ufalme wa giza katika maisha yangu na watoto wangu, haitafanya kazi. Ninapomoa Jehova kuanzia leo katika jina la Yesu. Nakata hiyo kamba pate kuondoka kwa jina la Yesu.
Naachilia Baba na wafungwa wote mahali walifungiwa Baba, natoka, natoka Baba, kwa hiyo mitungi tunatoka, hiyo laana, hiyo uchawi, magonjwa ya ukoo tunakataa kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out. Kuanzia leo roho ya kuteleza haitakuwa kwetu. Mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kufaulu, mwaka wa kuendelea, mwaka wa kuona baraka za Bwana, milango mizuri, milango ya mataifa itatufungukia kwa jina la Yesu. Sifa na utukufu Baba na kurejeshea. Uinuliwe Yesu. Kwa Yesu naomba na kuamini.